Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote ulipo, lakini yote katika yote nakwambia usitafute hela, usitafute pesa, tafuta Mungu. Usitafute hela, tafuta Mungu, tafuta Mungu sana, yaani mtafute Mungu sana. Alafu ukitoka kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu, nenda kapige kazi kufa na kupona. Nenda kapige kazi kufa na kupona. Usitafute fedha, usitafute hela, usitafute pesa, usitafute pesa. Tafuta Mungu. Ila ukitoka kwenye kutafuta Mungu, nenda kapige kazi. Ukipiga kazi, automatically pesa itakuja yenyewe. Kwa sababu pesa haiji kwa sababu tunaitaka, ila inakuja kwa kuwa tumeifanyia kazi, tumefanya kazi, tumepiga kazi kufa na kupona. Kwenye maisha yako yote usitafute hela, usitafute fedha, usitafute kuwa na hela nyingi, usitafute hela, tafuta Mungu. Ila ukitoka kwa Mungu, ukitoka kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu, kapige kazi. Siongelee ule wokovu wa kiwewe wa kipumbavu sana, ule ambao unakuacha unaomba tu, unaombaga tu, unaombaga tu, alafu ufanye chochote. Huo ni wokovu wa kiwewe kabisa ambao umeletwa na wazungu. Achana na wokovu wa namna hiyo ambao mnasema mmeokoka, sio unashangaa livivu la kazi, hutaki kufanya kazi, livivu unasema naomba Bwana atende. Hapana, kapige kazi, muombe Mungu sana. Kama ni kufunga funga, lakini funga kwenye namna ambayo utakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Maanake ukishaomba Mungu, ukitafuta Mungu, kapige kazi. Kapige kazi, automatically utakapopiga kazi kufa na kupona, fedha itakuja sawa na kazi uliyoifanya. Sipingi kwamba mtu asio na fedha, asio na hela, akiwa nazo sawa, lakini kwenye maisha yako usitafute kuwa na hela, usitafute hela, bali tafuta Mungu kwenye maisha yako. Tafuta Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu. Ukishatoka kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu kwa ndoa yako, kwa maombi yako, kwa ibada zako, nenda kapige kazi, kapige kazi. Alafu kisha piga kazi, automatically fedha, hela inakuja yenyewe. Zinakujaga zenyewe hizi hela. Hizi hela hatujai kwa sababu haziji kwa sababu tunazitaka au tunazitamani. Ndio maana wapo watu wengi ambao wanatamani kuwa na fedha, kuwa na hela nyingi, lakini hawana kwa sababu hawana mbinu na jitihada za kutafuta hizo fedha. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Tafuta sana Mungu. Tafuta sana sana Mungu. Alafu ukitoka kutafuta Mungu, kapige kazi. Kapige kazi, automatically hela itakuja. Kwenye Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Umesikia? Ayubu hapa katika 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu, tafuta sana Mungu, tafuta sana, omba sana, si sana msaada wa Mungu, uwezo wa Mungu uzilike kupitia maisha yako, mwili wako. Tafuta sana, ukitafuta sana, kapige kazi, kapige kazi. Maandiko yanasema ndivyo mema atakavyokujia. Sio kama ndo ukisha tafuta Mungu ndo fedha itakujia. Hapana, fedha itakujia. Ukisha tafuta Mungu, ukishaomba Mungu, nenda kapige kazi. Kapige kazi, ukipiga kazi automatically fedha itakuja yenyewe. Kama ni binti, usitafute, usiolewe na kijana kwa sababu ana hela. Olewa na kijana kwa sababu anamcha Mungu, anatafuta Mungu. Kijana hasa kama binti usiolewe na kijana mwenye hela. Olewa na kijana ambaye anatafuta Mungu na anapiga kazi. Anapiga kazi. Olewa na kijana ambaye anatafuta Mungu, na akitoka kutafuta Mungu anapiga kazi kufa na kupona. Hii imeisha hiyo. Kama ni kijana unataka kuoa, oa mke, usioe mwanamke kwa sababu ana hela, kwa sababu ana uwezo fulani. Hapana, oa mwanamke ambaye anatafuta Mungu, anamcha Mungu, anatafuta Mungu, anamcha Mungu na kazi anapiga. Anasema ndivyo mema atakavyokujia. Maana yake tafuta Mungu sana, utakavyofanya lile ambalo unatakiwa kulifanya ndivyo ambavyo vitu vingine ambavyo vitu maandiko yanasema vitu vyote vipasavyo utaua, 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 vitu vyote hivyo vinakuja kirahisi sana. Piga kazi, usitafute fedha, tafuta Mungu, kisha tafuta Mungu, kapige kazi. Ukishapiga kazi automatically hela inakuja yenyewe, hela inakuja kufanya kazi, hela haiji kwa sababu tunaitafuta au tunaitaka. Tukishapiga kazi zenyewe, hela yenyewe inakuja kuipendekeza kwetu. Yani tafuta Mungu sana, tafuta Mungu sana. Ukisha tafuta Mungu, Kapige kazi, kapige kazi. Anasema ndivyo mema yatakavyojia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyojia. Piga, tafuta Mungu sana. Ukisha tafuta Mungu, kafanye kazi. Ukishafanya kazi, hata ukipata fedha nyingi, ukipata hela yote, basi hiyo hela ikusaidie kufanya mema, kufanya mema kwa watu. Hiyo ni fedha ambayo itagusa maisha ya watu. Nikutakie wakati mwema mahali popote ulipo. Amina.